Lakini Biblia inasema na Samsoni, in fact tunaambia mama yake utamzaa mtoto na mtoto huyo ataanza kuwakomboa wana Israeli. He will begin. The Bible has not that he will be a deliverer. No, amesema he will begin. Not all people who begin things, they end up with those things. Bwana asifiwe. Version unajua nimesoma version, in fact hapa nimeandika version kama tatu. Every version was talking about, look at this version number 1 yangu inasema ya kwanza inasema Judges 13:5 inasema he will begin to deliver Israel. Another version is inasema begin rescue Israel. Another one says start to rescue Israel. Another one says that he shall begin to deliver. So turudi 13 kwanza tupate Samson anaanzia pale his life when the mother was barren, isn't it? Bible says that the mother was barren, had no son. The angel came in form of a human being. He talked to her that you are going to bear a child, and the main function of that child is to begin delivering the Israelites. Because ukisoma Mwanzo inasema and the Israel did what you call sin against God, they lacked a what? A leader. Bwana asifiwe. Mtu atusomee ile ya 13:5. Judges 13:5.
The Bible says, "For behold, you shall conceive and bear a son.
Yes.
No razor shall come upon his head, for the child shall be a Nazarite to God from the womb, and he shall begin to save Israel from the hand of the Philistines."
Yes. Have you heard the Bible says he shall begin? Kiswahili, tupate Kiswahili.
Kwa kuwa utachukua mimba
Sawa, sauti kidogo madam. Sauti.
Kwa kuwa utachukua mimba na utamzaa mtoto mwanaume, wembe usipite kichwani pake, kwa kuwa huyo mwana atakuwa mnadhiri wa Mungu, aliyewekwa wakfu kwa ajili ya Mungu tangu tumboni mwa mama yake, naye ataanza kuwaokoa Waisraeli kutoka mikononi mwa Wafilisti.
Yes. Umeona hicho Kiswahili wapendwa? Ati huyo mtoto amewekwa wakfu, he is set aside in the womb of his mother. And that's why we are able to discover that before the foundation, that was Ephesians 4:1, 1:4 inasema, before the foundations, our future had already been predestined, isn't it? Had already been well structured. You can still add on. Isaiah 46:10 inasema, and my purpose shall stand. Bwana asifiwe. So what do I mean? That before Samson came to existence, the purpose had already been known that he will be a deliverer. Bwana asifiwe. So wakatumia mwanamke mjane amzae huyu mtoto ambaye ni Samson. Ndio sasa mama akija kumwambia mume wake Manoa, si ndio wapendwa? Manoa haamini, asema na Mungu nisaidie huyo mtu anikujie pia mimi. And the angel came again. Ndio anamuuliza na huyu mtoto tutamlea aje? Akapatia instruction akasema na mama yake anajua. That's what the Bible says, isn't it? That the mother knows the structures. Wamesema na asinywe mvinyo na asiguze vitu vya unajisi, the dead things. How together? Lakini cha msingi ni kwamba na asinyolewe nywele. Bwana asifiwe. So there were three conditions that could make Samson to live up to his what? A purpose. But remember all of those three items he messed them up. Zote nitawaonyesha as we proceed. Alikuja akakunywa mvinyo wa pili. It's not recorded in the Bible, but the Bible has a scripture say that he went to make what we call a merry. Na anasema as youths do it. There is no any celebration in the youth of course, there's no any celebrations in our youthful life minus alcohol. Si ndio wapendwa? The common ones. Tuko sawa? Alafu kumbuka the last part anamaliza aje? Delilah came in and said that tell me your mighty power. Na anasema the first attempt alimdanganya. The Bible says she kept on until he said that now my power are in the hair, isn't it? Na wakamnyoa nywele sasa. I'm just giving summary, but we shall discuss it later. So when now he was shaved, the Bible says that at that 16:20, Delilah vile alifanya na wakamnyoa nywele, akamwamsha akasema na amka, Wafilisti wamekuja. Anamwambia nitaamka kama kawaida. The Bible says hakujua Mungu ameondoka. Bwana asifiwe. So walikuja wakamshika, walipomshika wakampeleka, tusome 20. Waone penye walimpeleka. 16:20. Wamemshika sasa tu hivi na wanatoboa macho. Baada ya kutoboa tu macho hivi wanampeleka gerezani na wanampea kazi ya kupika wapendwa. Bwana asifiwe. 16:20. Mtu asome 16:20.
And she said,
Yes.
I will go out as at other times and shake myself free.
Yeah, continue 21.
But he did not know that the Lord had left him. 21. And the Philistines seized him and gouged out his eyes and brought him down to Gaza and bound him with bronze shackles. And he ground at the mill in the prison.
Tupate kwa Kiingereza chepesi. 22 mpaka 21. Hii ya Good News ya kawaida hii.
16:20.
Yeah.
Then she called, "Samson, the Philistines are upon you." He awoke from his sleep and thought, "I will go out as before and shake myself free." But he did not know that the Lord had left him. Then the Philistines seized him, gouged out his eyes, and took him down to Gaza. Binding him with the bronze shackles, they set him to grinding grain in the prison, but in the prison.
Yeah, so unaona wapendwa, huyu Samson alikuwa tu kama sisi. And because he was a promised son, he took things for granted. Bwana asifiwe. Anasemaje 20? Because has ever been able to uproot the gate, si ndio wapendwa? He has ever killed the lion, si ndio wapendwa? He has ever done so many mighty things. In fact, hata ukisoma hapa inasema na alichukua mfupa wa nini wa punda na akaua watu elfu ngapi? Watu 1,000. Kutumia mfupa wa nini? So yani kuna venye alikuwa na mazoea ya ushindi. People who lie, who are what? What do we call it? Unajua tukisoma hizo miaka tulikuwa na watu they are ever number one. Hata wasomi. Unaelewa watu? Wana ng'ang'ana wapendwa, uta revise hapa. Ku revise hii mathematics ya kawaida tu ya A plus B. Unaanguka. Kuna tuka jamaa kasomeki. So as usual. Yaani yeye kupita mtihani is something that you cannot even imagine. That's what happened to Samson. So because of his usualness, he never knew. 20 inasema, and he did not know that the Lord had left him. That's now where the problem gets us, most of us. So unaona when the Lord left him, tunakuja 25. He is meant to be an entertainer. Always Satan has another option. When he removes the purpose, he brings his purpose. Always. Bwana asifiwe. Ukitolewa kwa makusudi wanakuletea, lazima wafanyaje? They have to replace what was supposed to be, or replace so that you look like you are doing well, but in the end you are not doing well. Bwana asifiwe. That's why most of us, of course Christians, we might think that we are on the right track, and yet we lost the battle before we began. Bwana asifiwe. So this is what I want to say. That is Samson to be made, to be brought so that he entertained the people, that was not the main function of Samson. Na tumeambiwa kwamba hapo mwanzo waliposema kwamba na mtenge mwana huyu kutoka ndani ya tumbo atakuwa ameteuliwa kuanza kuwaokoa Wanaisraeli. Sasa kwa sababu the Israelites were under oppression of the Philistines, Bwana asifiwe. They needed somebody to do what? To be the savior who could save them from the hands of the oppressors. Bwana asifiwe. So that's why the angel came, and of course he appeared again to the father, and so they were sure that our son shall be the savior. Bwana asifiwe. But now everything that happened to Samson was his own fault. Haikuwa fault ya mzazi. Tutakuja kujifunza hapo mbele. Yote kwa sababu the first anapoanza kuanza kutembea anakutana na mwanamke. The first, ukisoma Biblia inasema na alipokuwa anatembea ati akamuona mwanamke. Akakuja akaambia baba yake, "Simnipatie huyu akuwe mke wangu." The first said, haujaona kwa wana Israeli, haujaona kwa msichana. Bwana asifiwe. That's what the Bible says. Still tu akiwa tu pale. So they promised to give him a wife, isn't it? Lakini who was to be the father-in-law akabadilisha. Ndio anasema alishika mbweha 300 akawafunganisha wawili wawili. Bwana asifiwe. Na akawachoma mikia, akawaachilia wakaenda katika ngano ya Wafilisti. Bwana asifiwe. Tuko sawa? Hapo tu akiwa tu hapo akawa tena anateremka wa pili. Wanasema akakutana na mwana nini? Mwana simba. Wanasema na nguvu za Bwana zimwingia na akamrarua akafa. The following day he came, anasema kwa huyo, anasema no, not the following day but after few days. Bwana asifiwe. Yule mwana simba aliyefariki tulikuwa na asali ndani. You see the Bible, isn't it? And then look at the Bible says that na huyu mtoto asiguze vitu vilivyokufa. That's what the Bible says, isn't it? Hiyo tumepata 13:5. So look at this. How does he take honey from the, of course, the dead animal? He was supposed to touch it. Bwana asifiwe. So alipoguza ule mzoga, basi akawa amejinajisi, akavunja sheria ya kwanza. Bwana asifiwe. Tumeelewana? So sheria ya pili ilikuwa ni asinywe pombe. Bwana asifiwe.
Hiyo ndakuja kuwapatia basi, iko ni kidogo hivi, inasema alishiriki katika nini? Alishiriki katika sherehe za vijana. Bwana asifiwe. Lakini twende hii ya Delilah.